Nianze. Naam, ni wakati wako mwanamichezo, tuko na Salum Yanga. Hii ni Mtanange TV, mimi ni Shabani Bashiri. Salum Yanga, karibu sana bwana, chini ya 100 au unasemaje mwenyewe?
100 chini ya 100 plus.
Haijai kushuka.
Haijawahi kushuka na haitoshuka kamwe kwa sababu Mungu anatupigania kuwa na afya njema kama na waandishi wa habari kama nyinyi na watu wengine. Inshallah nashukuru Mungu atuombe dua zaidi. Yeah.
Bwana, tuzungumzie kwa Young Africans hili panga ambalo linapitishwa hapa. Mna lengo gani Young Africans? Mna kitu gani ambacho mnataka mfanye Young Africans?
Lengo la panga ni kuboresha kikosi. Lengo la panga ni kuboresha kikosi, kuhakikisha kwamba unakwenda msimu au unakwenda kwa mashindano ukiwa na ubora wa aina fulani. Sasa huwezi kupata ubora fulani kama hujafanya baadhi ya mapanga na kufanya maboresho. Sababu nafasi nyingine ili upande mti kwanza kata mti. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo tupo kwa ajili ya kuboresha klabu, kuboresha kikosi kwa ajili ya mashindano yote ambayo yanatukabili mbele yetu.
Hao wachezaji ambao mnawafyeka sasa hivi ndio wachezaji ambao mlikuwa mnawaimba sana kwamba Young Africans wakija hawa itakuwa imara sana, hakuna timu ambayo itatamani kucheza na Yanga. Unadhani maskauti wenu wanakosea sehemu gani hadi inakuja kutokea kitu kama cha kilichotokea kwa Yanga?
Scout wakosei. Scout Yanga haijakosea hata siku moja. Isipokuwa tu hali ya hewa na mazingira ya nchi, mchezaji anamkataa wakati mwingine. Sio kila mchezaji anamkataa. Hata ukiona Ronaldo alitoka kwenda sehemu nyingine, kwanza alifeli kabisa. Umeelewa? Kwa hiyo wachezaji wakubwa hawa huwa wanafeli kutokana na hali na mazingira halisi ya eneo husika. Kwa hiyo wale ambao tuwachukua sisi katika msimu huu kwenda usajili, sio kwamba walifeli hawajui. Walifeli mazingira na hali ya hewa yaliyokataa katika hapa. Na ndio maana hata hivyo tumeamua kuwapeleka kwenye vilabu vingine vidogo ili wakaendelee kuonja, kwa sababu maana vilabu vingine ndio kama unajua ndo nani zetu, ndo akademi zetu. Kwa hiyo tunapeleka kule wakaive vizuri, afu kesho kutwa watarudi kama tunaweza kuendelea kuwa nao, tutakuwa nao tena.
Vilabu gani ambavyo unasema ni akademi zenu?
Kuna vilabu viwili vikubwa viko vingi tu tunachukua vilabu vyetu. Kwa mfano kuna kimoja kinataka Kariakoo, Msimbazi, kipo pale kimoja, kuna hao Singida na wengine wengi tu. Che, ni akademi zetu. Kwa hiyo ukiona unapewa kule unakuja Yanga, maka Yanga imekuhitaji, kama hujaiva unakwenda kupigwa kwa vilabu hivyo viwili.
Tuzungumzie mchezaji ambaye mmemchukua Marouf Tchakei. Unadhani akija Young Africans kitu gani ambacho atakuja kukiofa Yanga?
Mpaka umechaguliwa na Yanga, mezani mwa Yanga ni kwamba tumegundua uwezo wako na ni jinsi gani utaweza kuboresha kikosi chetu. Kwa hiyo tumechukua Maisha K na sio pekee, na Damaro yuko pale. Umeelewa eh? Na bado tunaendelea kufanya uboreshaji mkubwa zaidi. Kuna kijana TRA naye tumemchukua yuko pale. Lengo ni kuhakikisha kikosi chetu kinakuwa bora kwa mashindano yote ambayo yanatukabili mbele ya mashindano yetu. Yeah, kwa hiyo tunafanya usajili wa aina hiyo kwamba kuamini kila mchezaji anayesajiliwa Yanga Afrika aje kusaidia Yanga na kupambania nembo yake.
Lakini Salumu, watu wengi wanalalamika kwa nini Singida, mchezaji Singida, mchezaji Singida. Kuna ubia gani kati ya Young Africans na Singida?
Duniani kote kuna vilabu rafiki. Duniani kote kuna vilabu rafiki, vina urafiki wa vile wa kazi kama huo. Kwa hiyo sisi kumchukua mchezaji, kwani Simba si rafiki yetu Simba? Simba rafiki yetu. Wangapi tumechukua sisi? Tumechukua Chama pale, tumechukua Shabalala pale, na kuna mwingine tunamchukua tena muda wote, tunachukua, kwani rafiki yetu? Lakini unafika wakati wa usajili, mchezaji anaruhusiwa kutoka klabu yake yoyote kwenda klabu nyingine. Kwa hiyo tafsiri vibaya kwamba Singida ndio pekee Yanga anachukua wachezaji. Hapana, tunachukua wachezaji klabu yoyote ambayo tunaona kuna mchezaji anatufaa kwa ajili ya klabu yetu. Kwa hiyo hatuna shaka. Kwa hiyo mambo mengine hayo, na kwa nini tumechukua Singida ni klabu ambayo tunashirikiana nayo katika ligi NBC hapa nyumbani, tuna haki ya kuchukua wachezaji sehemu yoyote.
Tumeona mapinduzi ya msimu huu imekuwa na ofa kubwa sana. Tumeona NMB ameenda kudhamini. Pengine udhamini wa NMB wa Young Africans mlizoea mnapeleka wachezaji wale ambao wanakaa benchi. Tutegemee kuona ushindani mkubwa kwenye Mapinduzi.
Kwanza nasifia NMB na maua yao NMB kwa sababu wameboresha sana hata ligi yetu. Imekuwa bora zaidi kwa sababu kutia mkono wao. Kwa hiyo kutia mkono wao kwenye Mapinduzi hiyo inakwenda kutia chachu ya mashindano hayo. Kwa sababu kuna watu wanadharau sana mashindano haya. Wanapenda kuyadharau, wengine kwamba yana hela na nini, lakini mashindano ambayo yanakwenda kujenga sifa ya nchi. Umeelewa? Kwa hiyo kama NBC wameona kuna haja ya kutia mkono, NMB, sorry, NMB wameona kuna haja ya kutia nguvu yao pale.
NMB.
Maana yake kuna kila sababu sisi wakubwa tukashiriki. Ni kuboresha mashindano hayo yaonekane bora machoni mwa watu na masikioni pia.
Ushindani utakuwa mkubwa kiasi gani? Tumeona Simba Sport Club wameleta benchi la ufundi na Steve Barker ni miongoni mwa makocha wazuri sana. Pengine utaona kuna kuwa na upinzani mkubwa kwa Young Africans na Simba.
Haya mashindano ingekuwa Yanga hayupo asingeambiwa bora.
Kwa nini?
Haya mashindano ya Mapinduzi, Steve Barker sijui nani yuko kule, kama Yanga angekuwa hayupo usingeambiwa bora. Ile haya ameambiwa bora kwa sababu Yanga yupo, na kwa sababu alipo Yanga ndio penye ubora wa mashindano na wachezaji. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo itakuwa bora kwa sababu Yanga yupo, na Yanga kwa sababu yupo, hao wengine wote utaona nini watakizungumza baada ya Yanga kuwa pale.
Kwa ubora ambao unasemekana kutokana na Young Africans.
Yanga yupo pale, ama mwingine yote. Ama mwingine yote. Bibi nakwambia my friend, hakuna sababu yoyote nikufiche. Kwa sababu ya Yanga yuko pale na watu wanapenda kuiona Yanga kila wakati. Kuna watu wa vilabu vingine wanaijua ratiba ya Yanga Afrika kuliko ya klabu yao.
Maana wanapenda kuiona Yanga kila wakati. Ni wachezaji wenye viwango. Ni wachezaji wanakushawishi wewe uangalie mpira kila Pacome na wenzake. Kwa hiyo kuwepo Yanga ndani ya Mapinduzi ni bora zaidi kuliko
Watu gani ambao wanaona Young Africans ndio wanakuja kwenye Young?
viko vilabu vingi, watu wengi wanapenda. Kuna watu wengine mioyo yao imeshasinyaa muda mrefu hawajawahi kufurahi. Juzi mpaka mashindano ya kishabiki tumewapa kidogo angalau wameweza kusinya kufurahi furahi kidogo. Kwa hiyo mashabiki kama wale wanapokutana na Yanga bora lazima waizungumzie. Hawezi kuzungumzia ubora wa Yanga. Watazungumzia Yanga iko hivi hivi, lakini wanatambua ubora na thamani ya Yanga, na ndio maana watakwambia bwana Yanga ipo.
Salumu, mmekuwa mkihusishwa na wachezaji wakubwa sana na wachezaji wenye daraja kubwa sana. Hadi sasa hivi hatujasikia zile tetesi zikianza kufa. Pengine Young Africans mna lengo gani na kwenye ligi ya ndani na kimataifa zaidi?
Lengo ni kuheshimisha klabu yetu, kukusanya vikombe ambavyo tumekusudia, ukizingatia sisi ndio wenye mamlaka ya kumiliki vikombe mjini. Umeelewa eh? Hakuna klabu nyingine yenye mamlaka kumiliki vikombe. Sisi ndio mamlaka vikombe kwa sababu kabati la kuhifadhia vikombe tunayo. Kuna klabu na ofisi. Nikwambia hao wengine ofisi yao iko wapi? Utaniambia iko Masaki, iko sijui wapi. Hiyo ni ofisi, sio klabu. Klabu yao iko Kariakoo, wanaweka matoroli juu. Si klabu yetu iko Jangwani. Ofisi ipo, ukumbi wa mkutano upo na makabati ya kuhifadhi vikombe hivyo vipo. Ndio maana nakwambia tuna haki na dhamana ya kuhifadhi vikombe vya nchi hii. Kwa hiyo tunasajili ili kupata vikombe, kuhifadhi sehemu salama vikombe hivyo.
Tumzungumze Allan Okello, ni mmoja wa wachezaji wazuri sana kutokea Uganda.
Yeah.
Akija Young Africans ataongeza kitu gani kwenye safu ya ushambuliaji wa Young Africans?
Always Yanga ni bora. Kwa hiyo kila anayekuja ni kuongeza ubora wa Yanga tu. Sababu huwezi kuongeza ubora wa mchezaji. Sisi hatuangalii ubora wa mchezaji. Hatusemi mchezaji anakuongeza ubora wake, hapana. Tunasema kila anayekuja anakuja kuiongeza Yanga ubora, Yanga mafanikio. Kwa hiyo Okello anakuja sehemu ya Yanga kuonesha Yanga kuendelea kuwa bora. Maka Yanga tunahitaji sisi Yanga endelee kuwa bora. Kwa hiyo mchezaji anayekuja anakuja kuendeleza ubora wa Yanga, sio ubora wa mchezaji, ubora wa Yanga. Kwa hiyo Okello akija sehemu salama, sehemu kubwa, Yanga endelee kuwa bora zaidi.
Lakini kina Coastal mlikuwa mnasema hivyo hivyo kwamba wanakuja kuonyesha kitu kibora zaidi.
Ndio.
Lakini sasa hivi ndio wao ambao mnapiga mapanga au majembe kama ulivyosema mwenyewe.
Ndio maana nasemaje, mchezaji kutoka kwenu uko vizuri, tutakuchukua kwa takwimu yako nzuri. Ukija hapa kama hali ya wewe imekushinda, hatuwezi kubaki na wewe, sisi tunaodugwa moja kwa moja. Sisi kama jeshi la Marekani, pata faida na wewe, tutatembea na wewe. Au una faida ya sisi, tutoka pembeni. Kwa hiyo akina Ekua akina nani, unaona wewe unawasemea wewe. Kama tunaonekana Yanga anawapiga panga, inawapiga panga sababu tumeona hana faida na sisi kwa wakati huo. Umeelewa? Kwa hiyo tulikuwa tuna faida na Yanga muda huo ili Yanga isonge mbele. Shida tu ni Yanga kusonga mbele. Yeah.
Tutoke huko twende timu ya taifa, timu ambayo kwa sasa hivi ina mafanikio mazuri sana baada ya kutinga kwenye 16 bora haijawahi kutokea tangia timu ya taifa ijihusishe kwenye masuala ya michuano ya AFCON. Pengine jana Gamondi alifaulu sehemu gani?
Kwanza ni sifu benchi la ufundi. Benchi la ufundi ni sifu sana la timu ya taifa. Mashabiki ambao wameombea dua yetu, dua timu yetu ya taifa, lakini na wachezaji wenyewe jinsi ambao wameweza kujicommit. Ile commitment ndio tunasifu sana wachezaji. Kwa hiyo kusema ndo msifu nani au sababu gani ilikuwa bora, mimi niseme sehemu ya kwanza ilikuwa bora benchi la ufundi, kwa sababu ndio pale kikosi na wachezaji wenyewe. Kwa hiyo kitendo cha kuiheshimu Tunisia, kwenda kupata goli moja moja moja, kwamba tumeheshimu mechi, tumeheshimu mashindano, tumeheshimu timu. Kwa hiyo utaangalia ile flow kuanzia mechi ya kwanza na Nigeria, mechi ya pili na Uganda, mechi ya tatu na Tunisia, unaona Taifa Stars inazidi kwenda mbele kukomaa. Kwa hiyo ama tumsifu Gamondi ama tumpe support Gamondi. Ya mambo yake mengi tu.
Tuangalie sababu ambayo inawatesa watu wengi sana wazungumza kuhusiana na Shomari Salum Kapombe kuto kuwepo kwenye mchezo kuanzia kipindi cha kwanza hadi cha mwisho kwenye michezo miwili ambayo imetamatika hapa, kwamba akianza Haji Mnoga. Pengine unadhani kocha aliona kitu gani kumwanzisha Haji Mnoga na kumwacha Kapombe?
Kapombe ni mtu wa kupanda. Kama utaona vizuri Kapombe asili yake ni mtu wa kupanda. Kwa hiyo unaweza ukapanda na wachezaji kama wa Tunisia. Tunisia asili yao kubwa ni washambuliaji. Sisi timu yetu kubwa, asilimia kubwa ni wazuiaji. Umeelewa, ni walinzi. Kwa hiyo unapokutana mlinzi na mshambuliaji, ukisema huyu Kapombe apande, tungeruhusu wale wangekuja wengi. Kwa sababu kupanda, je, una nguvu ya kushuka? Kazi ingekuwa kubwa kidogo. Kwa hiyo mpango wa mwalimu ulikuwa Kapombe tusubiri, tuanze na Mnoga kwa sababu Mnoga anaweza kucheza sehemu ya kati kurudi nyuma vizuri. Umeelewa? Na akienda mbele akaenda mbele, bahati mbaya akatumana na nani? Na mtu akabaki nyuma. Kwa hiyo mwalimu kumweka nani sabu na Kapombe wala hakumdharau, alimheshimu. Sababu tunaamini kila aliyechaguliwa ndani ya Taifa Stars ana ubora wa 100%. Kwa hiyo yupo kwa ajili ya mchezo, na ndio maana baada ya dakika zile mwalimu akaona sasa ni wakati wa kumuingiza Kapombe. Hakumuingiza kwamba hawezi, hakumuingiza kwa sababu amechoka, hapana. Aina ya mchezo, mfumo alionao mwalimu ulimhitaji Kapombe atusubiri kwanza.
Hajagusa mpira jana.
Sawa sawa kugusa mpira lakini akagusa pitch. Wako wachezaji jana mpaka dakika 5 za mwisho hawakugusa mpira. Ila hapo kwenye pitch.
Sawa. Kwa hiyo gusa mpira lingine, swali ilikuwa ni pitch na kumaliza dakika 90 tukiwa katika mazingira gani. Ile ni mbinu ya mwalimu, aliona kwamba sasa dakika hizo bakia watu nicheleweshe kufanya sabu. Hata Waarabu wanafanya, hata Ulaya anafanyika. Kwa hiyo ni mbinu ya mwalimu, amewini. Tunashukuru kupata pointi moja na tumequalify.
Tumzungumze Masalanga ambayo goalkeeper ambaye ndio mchezo wake wa kwanza kwenye mashindano kama ya AFCON.
Ndio.
Jana kuna makosa madogo madogo ambayo alikuwa anayafanya. Pengine unadhani alikuwa anasababishwa na nini?
Masalanga kwanza pressure ya mchezo. Pressure ya mchezo ni mchezo mkubwa, lakini kumbuke naye ni mchezo wake wa kwanza kwa mashindano makubwa kama haya. Mashindano makubwa hatakiwi kufanya mistake. Umeelewa? Alikuwa mistake ndogo ndogo nyingi sana Masalanga. Nyingi sana zilikuwepo. Lakini kwa sababu ulinzi bora aliokuwa nao umemfichia mengi sana makosa yake. Kwa hiyo mimi binafsi sidhani kama nilikuwa pamoja na Gamondi kwenda kumwanzisha Masalanga wakati Foba yuko vizuri. Kwa hiyo kama Foba alikuwa majeruhi, basi naungana na Gamondi kumwanzisha Masalanga, lakini kumwekea ukuta ambao ulikuwa madhubuti umemlinda. Lakini makosa mengi sana ya Masalanga yalionekana, lakini yalifichwa na mabeki kwa sababu mabeki walikuwa wanajitambua sana. Kwa hiyo ni motivation kwake, akajipanga vizuri. Ni kipa mzuri, akikaa akitulia mambo tena vizuri.
Mechi ijayo dhidi ya Morocco, sehemu gani iboreshwe Stars ili iweze kuwa bora?
Umaliziaji. Umaliziaji, kwa sababu mbinu ya mwalimu siku zote anataka ufike kwa adui. Kama unafika kwa adui afu wewe ufungi, ni kosa lako mwenyewe. Lakini mwalimu anakupa mbinu na kwa adui unafika. Utaona tunafanya nafasi nyingi, tunatengeneza nafasi nyingi sana. Lakini hazii magoli kwa kukosa utulivu tu wachezaji, vitu kama hivyo. Umeelewa? Kwa hiyo tukatulie, wakafanyiwe tunasema nini, counseling ya nguvu, kwamba wapewe elimu, utulivu ndani ya sita. Ile ndio eneo muhimu, kwa sababu huko nyuma kote watu washafanya kazi yao. Nyie mnabakia eneo la sita kumalizia, basi utulivu ndio muhimu. Sababu utulivu utasababisha nafasi tunatengeneza zikae magoli na hivyo kufanya timu ya taifa ikaenda mbali zaidi.
Shukrani sana.
Asante sana ndugu yangu, karibu sana siku nyingine.